Kwa hiyo tuendelee kumlilia Mungu, tuendelee kuulilia msalaba, tuendelee kushikamana sisi kama Watanzania na kama taifa moja katika kumtanguliza Mungu wetu mbele. Wakristo wote, Waislamu wote na watu wa madhehebu mbalimbali, kila mmoja katika imani yake, nina uhakika Mungu wetu aweze akatuacha. Nina imani kuwa inawezekana kuna mahali Mungu tulimkosea sisi kama dunia. Sasa ni wajibu wa sisi wa Tanzania na dunia nzima kwa ujumla tukatafakari namna gani tunaweza tukatubu na kumrudia Mwenyezi Mungu. Mimi nina imani kubwa kama ambayo imani imeonyeshwa na viongozi mbalimbali wa dini kwamba gonjwa hili siku moja litaisha. Ninachowaomba ndugu zangu, kama alivyosisitiza Baba Paroko, tufanye kazi, tuendelee kuchapa kazi. Kwa vile ugonjwa huu umekumba dunia nzima, inawezekana pakawa na tatizo kubwa sana la njaa. Inawezekana likawa na tatizo kubwa sana la njaa duniani, kwa sababu ziko nchi ambapo watu wamefungiwa majumbani, hawawezi wakatoka nje. Sasa ukishafungiwa, maana yake huwezi ukafanya kazi. Kwa hiyo ninawaomba ndugu zangu wa Tanzania, katika kipindi hiki tuchape kazi kweli sisi. Tufanye kazi kwa juhudi na nguvu kubwa. Baba Paroko amesema hapa hapa kazi tu. Na mimi nimefurahi sana Baba Paroko kwa kuwa mfasi mzuri wa kuchapa kazi. Tuendelee ndugu zangu kuchapa kazi. Kila mmoja na shughuli yake aifanye. Kama una duka fungua. Kama ni mamalishe fanya. Kama wewe ni transporter wa magari ni lazima uendelee kusafirisha. Na ndiyo maana ndugu zangu wa Tanzania, sikuzuia usafiri wa magari na vitu vingine kwenda mpakani. Sisi tumezungukwa na nchi karibu 8. Tuna nchi kama ya Burundi, tuna nchi kama ya Rwanda, tuna DRC, tuna Uganda na kadhalika. Tungefunga mipaka, wale tungekuwa tumewaua. Maana yake hakuna mafuta yoyote yangeweza yakafika kwao. Maana yake magari yasingeendeshwa. Maana yake ambulance ambazo zinawabeba wagonjwa wala zisingewachukua. Tungefunga hivi vyote, maana yake bandari ya Dar es Salaam ingesimama ambayo inaingiza fedha nyingi za nchi. Maana yake hata madawa yasingeweza kusafirishwa. Maana yake hata vifaa ambavyo vinatumika katika miradi mikubwa mikubwa ya mabarabara isingefika. Miradi ya kutengeneza kama reli standard gauge ingesimama. Miradi ya kutengeneza miradi mikubwa kama Stiegler's Gorge ya umeme ingesimama. Na ndiyo maana nilizungumza siku moja kwamba ugonjwa huu wa corona usije ukawa kisingizio cha kuua uchumi wetu. Nilisema uchumi lazima uendelee na ugonjwa Mungu ataumaliza, pamoja na sisi tuendelee kuchukua juhudi zetu za tahadhari.